Bana bibi Zelia anawaka kweli kweli baada ya kusikia kwamba hivi mtoto dada yake ameuzwa kwa ajili ya kulipiza kisasi cha damu, huku mama Uzunkai akiwa anajaribu kumshawishi bibie Aziza aende kuishi kwa bwana mkubwa Yavuz, lakini bibie Aziza akasema hivi kwamba siwezi kwenda kuishi kwa mtu yoyote, nitabaki hapa hapa. Lakini bibie Aziza akasema hivi inatupasa tufanye kazi ili tuweze kujikimu, huku akimwambia kwamba utafanyaje kazi wakati wewe ni mjamzito. Mlango si ukagongwa, ila akataka kwenda kufungua mlango, lakini akaambiwa abaki. Akaenda kufungua bibie Aziza mwenyewe, kwenda kufungua bana Aziza akutana bwana mkubwa Hazari. Hazari bana alichokuja kufuata kwa bibi Aziza ni kwamba hivi anataka ungane naye ili aweze kumwangusha bwana mkubwa Deva pamoja na familia yake. Yaani Deva aikose kabisa familia yake nzima. Huku bibi akamwambia tafadhali nakuomba utoke nje tuje tuongee. Akamtoa nje. Bibi akamwambia sikiza, najua unachokitaka. Yaani nataka mimi tena eh? Akaanza kumfokea, fokea, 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 fokea. Akamwambia ni mwizi, wewe ni tapeli, wewe nini nini. Hasa kati bwana mkubwa anafokewa, akana kumbuka maneno ya bibi yake Kevi akimwambia kwamba hivi hata kama jaribu kujiokoa mwenyewe watu watakuita wewe ni tapeli. Bwana mkubwa alipewa madongo kweli kweli. Mwisho wa siku bibi akaondoka zake ndani. Hazari akiwa amebaki pale nje akasema hivi unaonekana unajua vizuri kuliko hata Lelea. Melissa akati anashuka chini kwenda kukutana na bwana mkubwa Yusufu, akakutana na Hazara akaanza kumuumbua akisema kwamba hivi mama yako amenifuata hapa akasema kwamba unanipenda, sio nakupenda eh. Akamwambia ni kweli nakupenda. Bibi akamwambia hivi nina mambo mengi ya kufanya. Sababu bibi alikuwa ashaanza kupangwa. Mwisho wa siku bibi akaondoka. Bwana mkubwa Hazara alibaki pale akisema hivi Aziza, lazima tutakuwa kitu kimoja. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Devan usingizi ya uji kitanda kikubwa, huko na bibi usingizi ya uji kitanda kikubwa. Kila mmoja akanajiona sasa yuko na mwenzake. Nisamee, siwezi kuishi bila wewe. Kitandani hapa ni bibi Aziza usingizi ya uji, huko usingizi ya uji. Yani kwa sasa kama njozi, kila mtu amelala na mwenzake. Sasa bibi akawa amelala kabisa, usingizi ya uji usingizi. Asubuhi yake pana kocha bibi akaanza kumuona kama ni njozi bado anaota. Kumbe bana Deva nikashafika pale kitandani, akamwambia Deva niache. Baada ya kusikia kwamba sikuachi, bwana mkubwa Deva alikuwa pale kitandani. Deva akamwambia hivi Aziza, siwezi kuishi bila wewe, jana usiku ulikuwa mkubwa. Hey, bibi Aziza akamwambia sikiza Deva, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu, mwanangu hawezi kuzaliwa nyumba yenu. Nyumba hapa imekosa sijui. Bibi akaanza kumfokea Deva. Fokea Deva, ila Deva sasa akaanza kulegeza mambo. Aziza, nakupenda. Kitanda cha baridi, siwezi kulala bila wewe. Hivi hivi na hivi, bibi yetu tongozo, bibi yetu tongozo, bibi yetu tongozo. Ila bibi akasema hivi, Deva, tafadhali nakuomba, nakuomba uniache. Bibi akaanza kupapaswa, papaswa, papaswa. Deva usinishike. Bibi akaanza hapa tapelekea nitamsamehe. Ikabidi afungulie mlango afu kaangalia kishingo upande. Deva tafadhali naomba uende. Akafungua tena mlango mwingine, mlango mkubwa. Deva nenda. Aziza, siwezi kuondoka. Wazazi nao wakatokea. Kuna nini jamani? Mimi nifuata hapa. Umewezaje kuingia hapa? Nafunguo. Nafunguo nyingine mimi sina naye familia. Jamani, umewezaje kumruhusu huyu mtu akaingia hapa? Deva akaanza kuombolewa mbele ya mama mkwe pamoja na bibi mkwe. Fokea fokea Deva anambia jamani, mnataka mimi niondoke sawa basi. Naondoka ila Aziza siwezi kuishi bila Aziza. Ulikuwa ukiniita mimi gaidi ila mimi kwa kuita mtu pole. Aziza bembeleza bembeleza. Mwisho wa siku Deva bana ikabidi tu akubaliana na mapigo na kuumbuliwa kule kote, ikabidi achukue virago vyake na kusepa. Bibi Aziza akaanza kujamani, mmewezaje kumruhusu huyu mtu? Anambia kwanza sasa hivi saa ngapi? Anambia sasa hivi ni muda wa mchana, yani sasa hivi tunaelekea kula chakula cha mchana. Anambia mmewezaje kuniruhusu mpaka nimelala muda huu? Yule mshenzi kanifanya nimepitia hadi na usingizi.